God's Standards with Apostle Shemeji Melayeki.
Shalom, shalom. Karibu katika God Standard with Apostle Shemeji Melayeki. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia katika channel hii, na kushauri ubonyeze kwenye kitufe cha kusubscribe hapo chini, alafu utaona alama ya kengele uibonyeze. Kila mara tunapoweka video, hata kama uko mtandaoni, unapata notification ukiwasha device yako, ni simu au laptop. Lakini pia unaweza ukashare ili watu wengine zaidi wapate taarifa hizi na kweli hii ambayo tunaishare hapa siku ya leo. Mungu akubariki sana. Kabla tujaendelea, nataka tumuombe Mungu kwa ajili ya session nzuri ambayo ametupa leo. Bwana Yesu, asante kwa kutupa muda mzuri, wakati mzuri na mtazamaji kwa ajili ya kujifunza kweli yako. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu uko hapa kusaidia kuyafafanua maandiko na kuyaelezea ile yale ambayo yamekusudiwa yalipokuwa yanaandikwa. Katika jina la Yesu, macho yetu yanafunguliwa saa hii kwa ajili ya kuona kile ambacho umeweka katika neno lako. Katika jina la Yesu, amen. Imekuwa katika jina la Yesu. Karibu tuendelee tena na session za God Standard, na tumekuwa tukizungumza juu ya prayer, na kwa kweli tumezungumza mambo kadhaa ambayo watu wengi wametuma feedback kwamba yamewasaidia, na nilijikita zaidi kwenye Yakobo 1, na nilianza kwenye Yakobo 1 mstari wa 16 hadi 17, tukizungumza mambo kadhaa juu ya udanganyifu ambao Yakobo alikuwa anazungumza juu ya watu wa Mungu wa mwili wa Kristo. Lakini baadaye tukaenda mbele kidogo kuchambua mambo kadhaa yanayozungumza juu ya moyo wa Mungu na uhusiano wa maombi yetu na kufahamu zaidi sana moyo wa Mungu juu ya kile yale ambayo Mungu ameahidi kwetu. Kwa tumeenda mbali zaidi tukaangalia kwenye Yakobo 1 kuanzia mstari wa 5 hadi wa 8 juu ya hitaji mojawapo ambalo limetajwa pale kwamba mtu wa kwenu amepungukiwa na hekima na aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, alafu wala hakemei, naye atapewa. Mbele yake anasema ila aombe kwa imani, maana mtu asiye na imani ni kama upepo, ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa huku na huku. Anasema mtu wa nia mbili husitasita katika njia zake zote. Kwa leo kidogo nitazungumza eneo la kusitasita, nikiunganisha na kile ambacho tumejifunza jana juu ya imani. Tusome tena huo mstari ambao upo katika Yakobo 1 mstari wa 5 hadi wa 8. Lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima na aombe dua kwa Mungu awapaye wote, watu wote kwa lugha rahisi, kwa ukarimu wala hakemei, naye atapewa. That's powerful. Ila na aombe kwa imani. Jana tumezungumza kidogo juu ya imani, pasipo shaka yoyote. Maana yake pasipo kuyumbayumba, kutokuwa na uhakika wa kile anachokiomba. Anasema mbele yake, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari. Sio wimbi, amefananishwa na wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo. Keyword hapa nataka uone past tense, lililochukuliwa na upepo. Kwa mtu huyu hachukuliwi na upepo wakati wa maombi, ni kwamba ameshachukuliwa na upepo. Tutaangalia upepo gani unamchukua mtu huyu mpaka akaanza kuwa kama wimbi la bahari. Anasema na kupeperushwa huku na huku, maana mtu kama yule asidhani, maana yake asije akajipotezea kwamba labda nitapokea kitu kwa Mungu, asidhani ya kwamba atapokea kitu kwa Bwana. Mtu wa nia mbili husitasita katika njia zake zote. That's powerful. Kwa hicho jambo ni kitu ambacho nataka leo tukipitie, na jana tumeangalia juu ya imani, na imani inatokana na kumtazama Yesu, kutazama kazi ya msalaba, au kuweka imani yako yote na tumaini lako lote kwa Mungu, ukiamini ya kwamba yote unayoomba ni kwa sababu Mungu ni Mungu anayetenda yale aliyoahidi. Na leo nataka tuanze na kitabu cha Warumi mlango wa 4 kuanzia mstari wa 18, ikizungumzia Ibrahim alipokuwa anamwamini Mungu juu ya kile ambacho ameahidi. Anasema naye aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa. Maana yake in normal, kuna mambo mawili hapa. Kuna normal condition, hali ya kawaida, hakitegemei, haki kitu hakiwezekani, we can't expect. Ni kama vile unaenda kwa daktari akwambia hapa huu ugonjwa prognosis yake ni kwamba unatakiwa ufe baada ya miezi miwili. Hiyo ni habari ambayo ni kamili. Lakini ukiambiwa utapona Kabla ya wiki mbili kufika, kwa lugha rahisi hiyo tunasema ni kutarajia yasiyoweza kutarajiwa. Ni kuambiwa jambo ambalo kwa kweli hali ya kawaida, hiyo neno hali ya kawaida, mazingira yaliyopo hayawezi kusupport kabisa kutokea, lakini ukaambiwa yatatokea. Maana yake kama unatarajia au kwa kutarajia ile jambo ni kwamba unatarajia kisichoweza kutokea. Unaangalia nini? Umecompare supernatural na natural. Kwa natural au kwa hali ya kawaida hiki kitu hakiwezekani kabisa kutokea. Na ni jambo la muhimu kujua ya kwamba mambo yanapokwama katika hali ya kawaida haimaanishi tunaishia katika ukawaida wetu. Sikiliza, sisi ni viumbe tulioumbwa ndani ya Kristo, tumeumbwa kutoka juu. Kwenye juu ni kwenye ufalme ambapo hakuna kitu kisichowezekana kwa mkuu wa ufalme huu ambaye ni Mungu Baba yetu. Kwa hiyo hakuna kisichowezekana kwetu kwa sababu tuna imani, tunamwamini yeye ambaye kwake hakuna kisichowezekana kwake. Kumbuka kuna mistari miwili inayozungumza neno hakuna kisichowezekana kwenye maandiko. La kwanza ni Luka 1:37 ambayo inasema wala hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Lakini pili, watu wanaomwamini Mungu kwao hakuna lisilowezekana. Ndio maana anasema hivi, hakuna lisilowezekana kwake aaminie. Yesu mwenyewe alisema. Kumbuka Luka 1:37 alisema malaika, lakini Yesu akaja akasema hakuna lisilowezekana kwake aaminie. That's powerful. Usahau siku moja, usahau hata siku moja ya kwamba kile tunachokitazama kina nguvu kuliko hali tulionayo. Bwana asifiwe. Kwa anaendelea kwa kusema akitarajia asiyoweza kutarajiwa, ili apate kuwa baba wa mataifa mengi. Kama ilivyonenwa, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Yeye asiyekuwa dhaifu wa imani alifikiri hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa, akiwa amekwisha kupata umri kama miaka 100, na hali ya kufa ya tumbo lake Sara. Lakini akiiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani, akimtukuza Mungu, huku akijua hakika ya kuwa Mungu aweza kufanya yale aliyoahidi. Nataka uangalie mambo yafuatayo hapa. Huyu ni mtu ambaye anajua condition ya kawaida, anajua hali halisi, ametazama kila hali ambayo imemzunguka na aka draw the line ya kwamba conclusion ya mazingira ya kawaida natural ni hivi: mimi siwezi kuwa na mtoto. Mimi mwenyewe Abraham, kwa nilivyo, hakuna mechanism ya kibiolojia ambayo inaweza ikanifanya nizae. Haikuishia hapo. Lakini namba mbili, hakuna mechanism ya kibiolojia ya Sara ya kuweza kuzaa. Tunajua amefika kwenye menopause, pengine alijua kwa hali hii imeshanipita. Ndio hata alipoambiwa ya kwamba mwakani muda kama huu utakuwa na mtoto, akashangaa sana, akaona kama hichi kitu kinachosemwa ni kitu cha ajabu kabisa, na akaanza kucheka. Lakini akaambiwa mbona Sara amecheka, lakini yeye akakataa kwamba hakucheka. Kwa lugha rahisi alitazama hali yake ya kawaida akasema this is impossible. Lakini maandiko yanasema Abraham hakusita kwa kutokuamini. Kwa kuwa kujua facts haimaanishi huwezi kuendelea kuamini. Kwa sio kuziba masikio na kujifanya hii hali haipo. Kuna watu kadhaa nimekutana nao, ukiwaambia wewe ni mgonjwa, anakuambia mimi sio mgonjwa, kwa sababu anataka kubaki kwenye imani. Wewe unaumwa, anasema mimi siumwi. Lakini amekuja kwa ajili ya maombi. Sikiliza, hakuna mtu yeyote aliyewahi kwenda kwa Yesu akati anaumwa akajifanya ana imani akasema mimi siumwi, sitaki kuconfess kama naumwa. Alipoenda kwa Yesu alisema nina shida hii, mwanangu amekufa, sijui kuna jambo moja mbili tatu limetokea, baba Bwana, hakuna fedha ya kutoa kodi. Yani ana recognize situation iliyopo. Kwa sio kuumiza kichwa, kwa sababu kuna watu wanaumwaga kichwa kwa kufikiri kupotezea uhalisia walionao. Ni kweli wewe daktari wamekuambia ni tasa. Hiyo ni taarifa ya kwanza kabisa, natural information. Hali ya kawaida ya mazingira inaonyesha wewe huwezi kupata mtoto. Usiseme mimi ni mama wa watoto wengi wakati umeenda sehemu kuombewa. No, just say mimi nina shida hii lakini namwamini Mungu. Cha pili, changamoto ni kwamba ukipata taarifa hiyo ya kwanza ya natural hutakiwi kuishia pale. Changamoto iliyoko watu wengi ni kwamba wakipata taarifa hiyo wanaishia pale. Lakini mwana wa Mungu haishii taarifa zinazotoka chini, lakini pia anaangalia taarifa inayotoka juu ambayo anasema yote yawezekana kwake aaminie. Kwa jambo la pili anafanya, anamtazama Mungu. Ndio maana amesema hivi, hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani akimtukuza Mungu, huku akijua ya kuwa Mungu aweza kufanya yale aliyoahidi. Kwa kuna taarifa aliyokuwa nayo juu ya Mungu ya kwamba Mungu aweza kufanya yale aliyoahidi. Kwa lugha rahisi, Kinachofanya watu wasitesite, wasio na imani ni taarifa walionayo juu ya Mungu, juu ya uaminifu wa Mungu, juu ya uwezo wa Mungu, juu ya tabia ya Mungu. Watu wasipokuwa na taarifa sahihi juu ya Mungu, maombi yao yanakuwa na shida sana, au wanaweza wasiombe kabisa, au wanaweza wakaomba lakini sio kwa imani, au wengine wanatimiza matakwa ya kikundi cha maombi au kikundi chao cha dini. Kwa hiyo wanasema lazima Mkristo aombe, haleluya, amen. Kwa hiyo sasa wanaingia kwenye maombi sio kwa sababu wanamwamini Mungu, lakini kwa sababu ni obligation, ni lazima niombe, nisipoomba nitaonekana sio Mkristo. Kwa hiyo tukiingia kwenye maombi na mimi nasema raba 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 raba, ili mradi tu aonekane naye amefungua mdomo wake. Kwa hiyo yuko busy after something, ionekane kwamba naye, are you a Christian? Yes, why? Naenda kwenye maombi, naenda kanisani. Lakini sio kwamba anamwamini Mungu. Lakini kwa sababu kutokuamini ni matokeo ya taarifa pia, taarifa isiyo sahihi juu ya Mungu. Na ndio maana huku nyuma nimepambana kukuonyesha taarifa sahihi juu ya Mungu, ili ukiingia kwenye maombi tayari unajua Mungu ni Mungu mtoaji, anatoa kwa ukarimu, anatoa mema, anatenda mema. Na leo kidogo nataka niweke msingi mwingine juu ya taarifa ambazo zinasababisha watu wasitesite. Kwa nini watu wanasitasita kwenye maombi? Kwa nini watu hawasimami kama Mungu mwenye uwezo? Huwa nafikiri kwa mfano mtu mwenye taarifa kama za watu ambao hawakuja kabla ya Yesu kuja, wengi hawakuwa na taarifa sahihi juu ya Mungu, na mara nyingi nimekuwa nikieleza, mmoja wapo ni Ayubu, mmoja wapo ni akina Ana, akina Daudi. Kuna vitu ambavyo walikosa. Tuliwahi kusoma kwenye Waebrania 1 nikaonyesha kwamba hakukuwa na complete revelation of God. Watu wote walitembea gizani mpaka Yesu alipokuja akawa nuru kwetu, akatuonyesha jinsi Baba alivyo. Akasema nuru imekuja, kwa watu wakakataa ile nuru, wakatamani kutoka giza. Kukubali nuru maana yake ni kukubali kufananishwa na kufahamu Mungu kupitia Yesu Kristo. Maana yake usipomfahamu Mungu kupitia Yesu Kristo, huwezi kumfahamu Mungu kwa uhalisia wake. Kwa kuna mambo ambayo Yesu alituonyesha juu ya Baba. Lakini mambo haya unaweza ukakuta, kwa mfano nilikuwa najaribu kutafakari juu ya maneno ya Ayubu. Kwa mfano anaposema tupate, anamjibu mke wake. Mke wake alimwambia mkufuru Mungu ufe. Akamwambia tupate mema kutoka kwa mkono wa Mungu, tusipate na mabaya. Maana yake yeye kwa Mungu ni double standard. Sometime yes, sometime no. Mungu anaweza akakutendea mema, anaweza akakutendea mabaya. Kwa hiyo ni Mungu ameshikilia panga ambao una wakati mwingine wa kukuchinjia wewe, au wakati mwingine wa kukuchinjia adui yako, wakati mwingine wa kutakia mema, au wakati mwingine wa kutakia mabaya. Kwa hiyo Mungu yuko kama vile crazy. Yuko najisikia tu kufanya chochote. Nataka sasa nimuue shemeji, nimuone, nimpe ugonjwa, nimuone anajisikia vipi. Nataka nimpe uhai kidogo, nimfurahishe, nimfanye anune. Kwa hiyo ni kama vile Mungu haeleweki. Imagine mtu ambaye anamuelewa Mungu namna hiyo. Na kwa taarifa yako, Ayubu alikuwa na taarifa ya Mungu ambayo sio sahihi. Tunajua kabisa kwa kusoma ya kwamba aliyekuwa anamtesa Ayubu sio Mungu, kwa sababu ni shetani ndio aliyekuwa anamtesa Ayubu. Maandiko yanaonyesha kabisa kwamba alienda akapiga story na Mungu na akamwambia mimi naenda kufanya hivi, akamwambia okay, utunze mwili wake, don't do that, don't do this. Wakati Mungu anaonyesha pride alionayo juu ya Ayubu. Lakini Ayubu hakuwa na complete information juu ya Mungu. Bwana asifiwe. Lakini tunaona, najuaje kwamba hakuwa na conflict, na hakuwa anafahamu Mungu vizuri? Kuna kwenye Ayubu 38 mstari wa kwanza na wa pili anasema maneno hayo. Ndipo Bwana akamjibu Ayubu, maana yake Bwana alikuwa anaongea katika upepo wa kisulisuli, na kusema, ni nani atiaye mashauri giza kwa maneno yasiyo maarifa? Kwenye Kiingereza anasema hivi, who is that that darkens counsel by words without knowledge? Maana yake unaweza ukaongea maneno ambayo nyuma yake ni kama hujui unachokiongea. Maana yake unaongea kwa sababu tu mdomo unafunguka. Naweza nikasema kilichokuwa kinamdrive Ayubu kuzungumza ni wingi, uzito wa maumivu aliyokuwa anayapata. Kwa akisikia maumivu anasema, na huku ndugu rafiki zake wanamtocha, wanamwambia, naye akaanza kuongea, akaongea, akaongea. Kwenye yale mambo aliyokuwa anaongea alikuwa anaharibu the clear image of God. Sio kila kitu ambacho kilikuwa sahihi alichokuwa anakisema. Ndio maana Mungu akamwambia kwenye Ayubu 40 mstari wa 8, je, hukumu yangu utaibatilisha? Utanitia mimi hatiani upate kuhesabiwa haki? Maana yake anasema hivi, unapoongea unataka kuonyesha kwamba mimi nina makosa ili wewe uonekane kwamba uko fresh, hujafanya chochote kilicho cha ajabu, wala mimi, wala wewe ni Mungu anajaribu kufanya jambo hapa. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo nilikuwa nayasoma nikashangaa maneno ambayo Ayubu alikuwa anasema juu ya Mungu. Na ya kushangaza hapa Mungu anamjibu akasema, hapana, unajaribu kufanya mimi nionekane na kosa ili uonekane wewe uko sawa.
Shida ya Ayubu ni kwamba hata hakumjua shetani, na ndivyo ambavyo watu wengi wa Agano la Kale walikuwa hawamjui hata shetani walikuwa hawamfahamu. Sio kutomfahamu Mungu tu vizuri, lakini hata shetani. Kumbuka ya kwamba katika ukisoma habari za watu wengi, kwa mfano waliokuwa tasa kama akina Ana, akina nani, utasikia Mungu alimfunga tumbo. Sasa unafikiria mtu ambaye Mungu amemfunga tumbo, Bwana amemfunga tumbo, alafu unaenda kumwombea kwa jina la Bwana tena afunguliwe tumbo. Maana yake ni kama unamwambia Mungu wewe mbaya sana, alafu Mungu huyo huyo mwachilie. Kwa hiyo unamkemea Mungu. Kwa lugha rahisi, watu kwenye Agano la Kale wakianza kukemea, wanaweza wakawa wanamkemea Mungu bila kujua ya kwamba wanamkemea Mungu. Hawakuwa na taarifa sahihi juu ya Mungu kwa sababu Yesu alikuwa hajafunuliwa kwanza. Na tunajua ya kwamba Yesu alifunuliwa, hakuna mtu yeyote aliyewahi kumuona Baba kwenye Yohana 1:18 isipokuwa mwana aliye katika kifua cha Baba. Anasema huyo ndiye aliyemfunua. Kwa hiyo walikuwa wanapita kwenye giza wakijaribu na kupapasa papasa. Maandiko yanasema walipita kwenye njia za kupapasa papasa, hawakujua uhakika ni upi juu ya Mungu. Kwa hiyo Mungu alianza kumwambia yale maneno, lakini Ayubu alijibu kwenye Ayubu 42 kuanzia mstari wa pili, nafikiri mstari wa pili, mstari wa 4 hadi 6, anasema sikiliza na kusihi, anamwambia Mungu, nami nitanena, nitakuuliza neno nao niambie. Nilikuwa nimesikia habari zako kwa kusikia kwa masikio, bali sasa jicho langu linakuona. Maana yake nimepata kaufunuo juu yako. Anasema bali sasa jicho langu linakuona, kwa sababu hiyo najichukia nafsi yangu. Maana yake anajutia yale aliyoyasema. Ndio maana mbele anasema hivi, najichukia nafsi yangu na kutubu katika mavumbi na majivu. Maana yake anasikitika mambo aliyoyasema juu ya Mungu. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba Ayubu alifanya mambo yote sawa, lakini mwenyewe amekiri ya kwamba niliyoyasema yalikuwa na kasoro juu ya Mungu. Kwa hiyo hakuwa na picha halisi juu ya Mungu. Kwa hiyo anajua Mungu anatoa mema, lakini pia anajua Mungu anatoa mabaya. Anajua ya kwamba Bwana ndiye anayetoa uhai, alafu ndiye anayechukua. Kwa sababu ndio maana kuna sehemu anasema, tunatumiaga mara nyingi kwenye mazishi yale maneno. Tunasema Bwana alitoa, Bwana alitwaa, jina la Bwana libarikiwe. Yaani hata kama mtoto alikuwa amezaliwa, wakati analetwa nyumbani akafa kwa ajali, tunasema Bwana alitoa, Bwana alitwaa, jina la Bwana libarikiwe. Tunatumia maneno ambayo Ayubu alikuwa ameyatumia, lakini yalikuwa na shida ndani yake. Tunajuaje ya kwamba Bwana hatoi na kutwaa kwa namna hiyo ambayo tunatumia mara nyingi kwenye mazishi? Unajua changamoto nyingi, hata tunataka kuelezea habari za Mungu, mara nyingi tunahusisha na negative. Umewahi kusikia watu wakisema tajiri wa Mungu? Huwezi kusikia, lakini utasikia maskini wa Mungu. Umewahi kusikia jambo lolote Mungu akitajwa sana, shetani akitajwa sana kwenye misiba? Huwezi kusikia, lakini utasikia Mungu anatajwa sana kwenye misiba. Kwa hiyo utasikia tu haya ni mapenzi ya Mungu. Actually mapenzi ya Mungu hayajulikani kwa watu wengi. Kwa hiyo ukiona mtu akifa ndo tunaanza kutambua mapenzi ya Mungu, which is not okay. Ndio maana mtu akifa tunasema tulimpenda, lakini Mungu alimpenda zaidi. Kwa Mungu akipenda anaua. It's not a right image of God. Sio picha halisi ya Mungu. Lakini mtu akiingia kwenye maombi na picha hiyo, imagine unamwombea mgonjwa alafu unagundua Mungu akimpenda mtu anamuua. Unaweza ukawa unataka kumwekea mkono unasema nisije nikamkemea Mungu. Kwa nini unawaza sije nikamkemea Mungu? Kwa sababu Mungu ndiye anayeua kwa lugha, kwa mtazamo huo. Kwa huwezi usipojua picha halisi ya Mungu utapata shida sana. Lakini tunajua kwenye Mathayo 7:11 anasema, bali basi ninyi, ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamwombao? Kwa lugha rahisi, kama sisi tunajua David akiwa na uhitaji na kuna kitu kizuri anachokitaka, nitatafuta namna ya kumpatia, au mtoto wako mwenyewe wewe unasikiliza akiwa na shida, utafuta namna ya kusaidia, akiumwa utampeleka hospitali. Alafu wewe ambaye ni mwovu, maana tunajua maandiko yanasema wazi ya kwamba hakuna aliye mwema isipokuwa yeye. Yesu aliwahi kusema vizuri ya kwamba hakuna aliye mwema isipokuwa Baba. Kama Mungu ni mwema, kwa nini tunaamini ya kwamba anaweza akatupa mabaya? Hiyo imani ya kwamba anaweza kutupa mabaya inakuwa inatulinda au inatukamata au inazuia tusiombe kwa ujasiri. Tutaomba kwa kusita-sita. Kuomba kwa sita-sita maana yake unaomba ukiwa na direction mbili. Yes or no. Anaweza akanipa au asinipe. Ndo wengine wamefika sehemu mbali zaidi wakasema Mungu asipojibu maombi yako maana yake kuna mambo matatu. Either Mungu anaweza akasema ndio, au Mungu anaweza akasema hapana, subiri, au anaweza akasema hapana, hiyo siwezi kukupa. Kwa lugha rahisi, watu wanasema Mungu ana majibu matatu. Mtu anayeomba kama anaumwa, maana yake anategemea majibu matatu. Mtu anayetegemea majibu matatu wakati anaomba hajui juu ya wema wa Mungu. Cha kwanza, kama afya inatoka kwa Mungu, maana yake ukiomba unatakiwa uamini ya kwamba atakupa afya. Hilo ni jambo la muhimu sana kila mara unapoomba.
Kwenye Yohana 10 mstari wa 10 anasema mwivi haji, maana yake kuna mwivi, tunajua mwivi ni shetani, ibilisi. Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Yesu anasema hivi, ambayo ni picha halisi ya Baba, anasema mimi nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Hivyo ndivyo ambavyo tunatakiwa tumuone Mungu. Alikuja ili tuwe na uzima tena tuwe nao tele. Lakini anayekuja kwa njia nyingine anaitwa mwizi, ambaye yeye ndiye anakuja anachinja, yeye ndiye anakuja anaharibu, yeye ndiye anakuja anaondoa uhai, yeye ndiye anakuja anasababisha yale majanga yatokee. Kwa shetani akifanya jambo tuseme ni Mungu, tuseme ni shetani, ili tuweze kukemea vizuri, ili tuweze kudeal naye vizuri. Kama ni Biblia inasema mkemee nani? Mkatae shetani naye atawakimbia. Mkemeeni shetani, rebuke him. Hatuwezi kumkemea shetani ambaye tunajua kama hana kazi. Tunajua ni Mungu ndiye anayefanya. Kwa hiyo tunampigia shetani makofi tukijua ni Mungu anafanya. Tunasema oh, jina la Bwana libarikiwe. Wakati tunataka kusema go away devil, kaa mbali shetani. Tunashindwa kukemea mambo mabaya yanapotokea kwa sababu tunafikiri Mungu ndiye anayetupa mambo mabaya. Wengine huwa wanasema Mungu anatupa mambo mabaya ili kutufundisha uvumilivu au kutufundisha namna ya kuvumilia, namna ya kuweza kuvumilia majaribu. Anatupima. Lakini Mungu hawezi kukupa ugonjwa ili akupime. Kwa nini? Kwa sababu uvumilivu ni nature ya kwako, ni tunda la Roho. Tunda la Roho ni upendo, uvumilivu upo, kiasi upo, imani upo, fadhili zipo. Hicho ni kitu ambacho kiko ndani yako. Mungu hawezi kukutest kama unacho wakati amekupa. Ni kama vile anasema Mungu haamini kwamba amekupa kitu, kwa hiyo anatest kama unayo. Kwa mtu ambaye anaomba wakati hana uhakika, anakuwa na nia mbili na ana sita sita katika njia zake zote. Anaweza akakaa upande wa kupokea na upande wa kukataa. Kwa hiyo unamwambia unajiandaaje? Unajiandaa kupata mtoto au utasema Mungu anajua. Maana yake huyo mtu hawezi kujiandaa kupokea mtoto kwa sababu Mungu anajua. Unajiandaaje kupona au kufa? Sema Mungu anajua. Kama Mungu anajua, maana yake wewe unatakiwa ujue. Na sikiliza, kujua kuna kusaidia kuwa na imani sahihi, kwa sababu kujua kunatengeneza mtazamo sahihi juu ya Mungu. Ukijua kweli ya Mungu itakupa mtazamo sahihi juu ya Mungu. Kama Abraham alijua ya kuwa hakika yule aliyeahidi aweza kutenda. Kwa hakuweka tumaini lake kwenye uwezo wake wa kuzaa na uwezo wa mke wake kubeba mtoto. Aliweka tumaini kwa yule aliyeahidi. Kwa alitazama yule aliyeahidi ya kwamba huyu sio mwongo, akisema yes, it is yes. Nisipoiona najua ni adui. Kwa hiyo kama nikukemea nitakemea. Kwa kama kuna maombi ambayo umekuwa unayoomba, kuna sehemu ulifika ukaacha kwa sababu nafikiri labda ni shetani ameendelea kufanya mambo mengi sana. Unajua ni Mungu ndiye amefanya hiyo, lakini nataka nikuonyesha kwamba sio Mungu, ni adui. Kwa hiyo simama na kumkemea adui, mwambie devil, kaa mbali na maisha yangu, kaa mbali na biashara yangu, kaa mbali na ndoa yangu, kaa mbali na huduma yangu, kaa mbali na kila ninachokifanya. Mtimue, mwambie stay away. Kwa nini? Kwa sababu Mungu yuko tayari kusaidia kwenye hiyo hali ambayo unaipitia. Wala usitazame kama Mungu ndiye anayekusaidia kukutesa, lakini ni adui. Nitaka uone mambo hayo kwa sababu ni muhimu sana. Mtazamo wako juu ya Mungu kiumba, unaingiwa na roho ya kusitasita, unaingia na tabia ya kusitasita. Unaomba ukiwa na uhakika, unajitegesha, unasema liwalo na liwe, chochote kitakachotokea kwangu ni sawa tu. Kwa hiyo sijali iwe positive, iwe negative, iwe good or bad, iwe kutoa au kutwaa, yote ni mapenzi ya Mungu. Hapana. Recognize mapenzi ya adui kwenye maisha yako. Tambua kile ambacho Yesu angekuwepo angefanya. Swali la kwanza ambalo najiuliza, kama naumwa, Yesu angepita nyumbani kwangu na huu ugonjwa, angesema oh, vumilia, Bwana anafanya mambo. Kusoma kwetu Injili zote hatujawahi kuona Yesu akifurahia mtu akiwa anaumwa. Sio kuumwa tu, hata anaye aliyekufa. Na kila mara watu walipomwambia Bwana tusaidie, aliwasaidia. Imani yetu ni kumtazama Mungu na uwezo wake wa kufanya mambo zaidi ya yale tuyawazayo na hata tuyaombayo. Lakini inabidi tunyanyue macho yetu tumtazame yeye. Tuone pale ambapo Yesu ni mwema sana. Mungu amedhihirishwa kwetu kama mwema sana. Yohana anasema tulipomuona amejaa neema na kweli. Yale tuliyoyaona, yale tuliyoyagusa, yale tuliyoyasikia, ni tunajua ni halisi kabisa. Amejaa neema na kweli. Kujaa neema kwa lugha rahisi, amejaa compassion, amejaa huruma, amejaa upendo usio wa kawaida. Yeye ni halisi sana. Yeye ana upendo usio wa kawaida. Kumbuka anawakuta wanafunzi wake hata hawana chakula, bado yuko considerate mpaka kwenye chakula. Unajua Biblia inasema sisi ni zaidi ya mashomoro wengi. Lakini hata shomoro moja akidondoka, Mungu anajua mahesabu yake. Lakini anasema hata unywele wetu mmoja hauwezi kudondoka Mungu asipouangalia.
Unapodondokea. Ndio maana naambiaga watu siwezi kwenda saluni nikaogopa watu wakikata nywele zangu zitakuwaje, kwa sababu najua Mungu yuko considerate mpaka ukucha wangu unapodondoka. Huo ndio ufahamu ambao ninao juu ya Mungu, yuko considerate mpaka natakiwa kula nini, watoto wangu wanatakiwa kula nini, mke wangu anatakiwa kuvaa nini, kazi yangu inatakiwa iweje, huduma yangu inatakiwa iendeje, hali yangu inatakiwa iweje, kila kitu, akili yangu, kila kitu Mungu yuko considerate. Ndio maana Petro anasema kwenye waraka wake wa kwanza wa Petro, nafikiri mlango wa 5 mstari wa 7, anasema jambo la ajabu sana. Anasema huku mkimtika yeye fadhaa zenu zote, kwa sababu anajishughulisha sana na mambo yenu. Kwa lugha rahisi, ile kujishughulisha maana yake Mungu huwa hajalala kwa habari ya mambo yetu. Ameweka mfumo ambao unatusaidia kuhakikisha tuna survive kwenye kila janga tunalolipitia, gumu lolote tunalolipitia. Kwa hiyo ni mtazamo sahihi unatakiwa kuwa nao juu ya Mungu, itakusaidia uongoze maombi yako. La sivyo utaomba maombi ya hofu, maombi ya kukata tamaa, maombi ya kusubiri lolote litakalotokea. Matokeo yake unaomba ibilisi nafasi badala ya kumpa Yesu nafasi, kwa sababu ya kile ambacho hukiamini kwa Mungu. Unajua kutomwamini Mungu ndo kumwamini shetani. Kutompa Mungu nafasi ndo kumpa adui nafasi. Kwa nini? Kwa sababu pale ambapo negative haipo, tunajua positive ipo. Hakuna namna ambayo kuna neutrality. Hakuna nafasi ya katikati ambayo shetani na Mungu wanakutana. Kama humwamini Mungu, maana yake kwa lugha rahisi unaamini ambacho shetani anaweza kafanya. Kama ukiona picha mbaya juu ya Mungu, maana yake una attract mambo mabaya juu ya maisha yako. Tayari imagination yako inaweka against you, inaishi, inafanya mambo dhidi yako. Unaanza kupokea mabaya badala ya kupokea mema. Na mtu anapopokea mabaya asifikiri kwamba yanatoka kwa Mungu. Tunajua kabisa anatoka kwa adui au anatoka kwa sababu ya tamaa zetu, lakini sio kwa Mungu. Ndio maana anasema mtu kama huyo asidhani ya kuwa atapokea kitu kutoka kwa Mungu. Maana yake anaweza akapokea kitu lakini sio kutoka kwa Mungu. Anaweza kutokea katika ulimwengu mwingine zaidi, kwa mtu mwingine zaidi. Kwa ni vizuri zaidi kujua kwamba imani yetu inatupa vitu vitoke kwa Mungu. Kinachotoka kwa Mungu kina tabia moja. Maandiko yanasema kila kilicho chema, anasema kila kutoa kuliko kwema, na kila kitolewacho kilicho kamili kinatoka kwa Baba wa mianga. Anasema kwake hakuna kivuli cha kugeuka geuka. Maana yake Mungu yuko stable and his character is stable. Huwa na mstari na kitu kimoja anasema hivi, God is generous and his generosity endures forever. Kwa haijalishi unahitaji gani na ukubwa kiasi gani, mtazame Mungu. Kama ulikuwa unafikiri Mungu ndiye anayefanya ubaya kwenye maisha yako na you want change, unataka mabadiliko, punguza kutazama, sio punguza tu, acha kutazama namna hiyo. Yakobo anasema msidanganyike, kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili kinatoka kwa Baba wa miungu. Kwa tuache kumpraise shetani kwa kumpa tabia na kumpa Mungu tabia ambayo sio ya kwake. Shetani yupo na ana operate kwa tabia zake, lakini Mungu Baba yetu yupo na anatenda mambo kwa wema. Ndio maana yule mtu alipomwambia mwalimu mwema, alipomwambia Yesu mwalimu mwema, nifanye nini niweze ufalme wa Mungu, niweze kurithi ufalme? Anasema kwa nini unaniita mwema? Hakuna aliye mwema ila Baba wa mbinguni. Kwa Baba ni mwema na wema wake unaonekana kwenye maisha yako hata sasa. Kwa hiyo nataka niombe kwa ajili yako. If you are going through something, kuna kitu ambacho unakipitia, ulijua labda ni Mungu amesababisha wala sio shetani. Kama ni ugonjwa, weka mkono wako unapoumwa. Kama ni hali ambayo huelewi, hata kama ni popote unaweza ukaweka kichwani. Hata kama ni biashara yako, unaweza tu ukaomba ukiwa ofisini kwako au popote. Kama ni familia yako, unaweza ukawa na watoto wako ukawawekea mikono. Kumbuka hata wewe ni mtumishi wa Mungu uliyeko hapa. Ukaanza kuweka na kutamka maneno ya kweli ambayo Kristo amewaponya, Yesu akuponye, uwe huru, uwe mzima. Kwa nini? Kwa sababu umepewa mamlaka ambayo yanapatikana ndani ya Kristo. Hayo ni mamlaka ya mwamini. Kwa nataka tuombe pamoja na wewe na tumwamini Mungu pamoja kwamba mabadiliko ni halisi sana kwenye maisha yako. Bwana Yesu, asante kwa sababu ya mtazamaji na msikilizaji. Amesikia maneno haya ambayo ni kweli yako. Yanaweza kumponya kabisa na kumuondoa pale ambapo alikuwa anaangamia na adui alikuwa amefurahia. Katika jina la Yesu natamka awe mzima na kila nguvu za yule adui, chochote ambacho adui amepanga kufanya ndani yake kwa kumpa taarifa isiyo sahihi, kwa kumdanganyia taarifa ambayo itamruhusu nafasi, itampa ibilisi nafasi. Katika jina la Yesu natamka uzima kuanzia leo, tangu ufahamu wake unapobadilika Na mwili wake ubadilike, na kazi yake ibadilike, ndoa yake ibadilike, na kila kitu kibadilike. Asante Baba unayetupenda kwa sababu unatupa mambo mengi mazuri, ndio maana umetupa Roho wako Mtakatifu katika jina la Yesu. Asante kwa sababu imekuwa. Mungu akubariki sana. Asante kwa kuungana na mimi leo. Kama ukiwa mkoa wa Dar es Salaam, tafadhali karibu Majestic Hall pale Sinza kwa Remi siku ya Ijumaa kuanzia saa 12 jioni mpaka saa 2:30. Tutakuwa na muda mzuri wa ibada, tutajifunza neno la Mungu, tutaomba na naamini Mungu atakufungua kwenye mambo mengi uliokuwa uelewi. Ufahamu wako juu ya Mungu utajengwa kwa namna ambayo utatembea ukimtukuza Mungu, utatembea katika ujasiri, katika wokovu, na kweli ya Kristo itaendelea kukufanya usimame imara wakati wote. I love you, I'm praying for you. See you the next episode. Mungu akubariki sana. Hallelujah.
Kwa mafundisho zaidi tutumie ujumbe kwa namba 0714548565 au fika Majestic Hall Sinza kwa Remi kila siku ya Ijumaa kuanzia saa 12 jioni.